Ametoa taarifa kuhusu yale ambayo yalifanyika Homa Bay. Mimi nataka kusema ya kwamba Kaluma, ni vizuri sana umetutolea statement kwa yale ambayo yalifanyika. Sikatai, umefanya vizuri, umejitetea kama mbunge. Wanga pale pia ametoa statement akiwa pale Kisumu, wakasema si wao walituma. Ni vizuri sana. Mimi Wanga, mimi nakuheshimu. Kaluma, mimi nakuheshimu sana. Mimi ile kitu ambayo imeniuma zaidi ni kwamba wale maaskari ambao walikuwa wanalinda wale goons walikuwa Kipchirchir, walikuwa Ng'eno, walikuwa Biwott, hakukukuwa na Otieno pale, hakukukuwa na Onyango pale. Kwa hivyo mimi Bwana Kaluma, ninakuomba next time ukikuja kutoa statement, kuja utoe statement ya kusema kwamba Bwana Ruto, ninakuomba maaskari Onyango, Otieno, Omondi pia wawakilishe katika campaign ambayo inakuja kama maaskari. Bwana Kaluma, mimi Gladys Wanga ninakuomba kama women rep yangu, kama gavana wangu, kama Queen Pin wa Homa Bay wa Luo Nyanza, next time ukisimama muhakikishe ya kwamba mumerecruit wanaume na wanawake katika hizo forces, katika Kenya Defence Force, katika Kenya Police, katika AP. Raymond Omolo, kwanza wewe ni jirani yangu hapo Kanyipir, nyumba yako na yetu we are neighbors. Please ninakuomba recruit kijana hata 10 Wajaluo pia waweze kutusaidia katika kaunti yetu, Bwana Raymond Omolo. Hii mambo ya goon saa hii sasa, wale watu ambao walikuwa wanafanya tourist hotel now they are jobless because the hotel now imekuwa demolished. Mr. Raymond Omolo, wale masuppliers wenye walikuwa wanapeleka fish pale sasa hawana kazi because now there's no hotel there. Kwa hivyo Mr. Raymond Omolo, Governor Wanga, wewe uko na kazi. Je, wale watu ambao walikuwa wanafanya tourist hotel leo wameenda wapi? Kesho wataenda wapi? Hii mambo ya Riggy G nikiongelelea Rigathi Gachagua, Mount Kenya huwezi peke yako, huwezi peke yako Bwana Gachagua. Ukiona kijana mdogo kama Ndindi Nyoro anaamusha party yake, mkaribishe kwa sababu ni wenyu. Wacha ulafi, hiyo Mount Kenya ni kubwa, hauwezi peke yako Bwana Riggy G. Wacha kutishia vijana wadogo hawa. The good thing is that we know you. We know how selfish you are. That's why you cannot allow these young leaders to come with their parties. Kang'ata alianza ukamtishia asiende Ol Kalou, ukamtumia goods wakapigwa. Leo hii jana Ndindi Nyoro amekuja na party yake. Saa hii ushaanza kuteta ya kwamba ametumwa na Bwana Ruto. Wacha tutajua kama ametumwa na Bwana Ruto 2027, lakini wacha kumtishia Bwana Gachagua. Tunakuheshimu, tunakuogopa, tunaheshimu kitambi yako, lakini hatukuogopi. Kama utakuwa unatishia vijana namna hiyo, Bwana Riggy G, sio mzuri. Mount Kenya ni kubwa, kila mtu ako na demokrasi ya kufanya kila ambao anataka. Kwa hivyo mimi nakuomba Riggy G, kama Ndindi Nyoro ako na nia mzuri, wacha afanye, na kama ako na nia mbaya pia, wacha pia afanye. Kwa hivyo mimi ninawaomba ya kwamba hii 2027 siasa ambayo inakuja, kama vile ndugu yangu amesema hapa, sema kitu ambayo mheshimiwa mahali ambako atakaa akisikia wacha kusema kwa sababu unataka pesa mheshimiwa, wacha kusema kwa sababu unataka small handout. Wewe mwenyewe hapa mahali ambako tunapigwa na baridi tukisukumia wadosi kazi, sisi tunafaidika na nini? Kwa hivyo tukikuja hapa kila siku, tusikuje kusukuma two term, tusikuje kusema one term. At the end of the day, sisi wenyewe hakuna kitu ambacho tunafaidika nacho. Tunataka kama ni meza, watu ambao wanaenda kwa meza.
Pia sisi tuko katika hizo meza, yale vitu ambayo yanagawa kwa hizo meza, pia sisi bunge la Embakasi chapter lazima tupate kiongozi mmoja ambaye atatusimamia hapa. Kwa hivyo tusikuje tu tuseme two term, one term, na tukienda katika mabunge yote Embakasi chapter haina mtu, na kama kuna mtu Embakasi chapter ni mtu ambaye anaenda kujitetea tumbo yake, si mtu ambaye anaenda kutetea watu.
Asante.